Bwana, kutoka Tanga Beach tuko na MADEE ALLY. Bro, vipi?
Poa poa, fresh kabisa.
Unasemaje? 2020 tumeiona vipi? 2019 kwako ilikuwaje?
Ilikuwa bora, ilikuwa best, na ndio maana umeona tuko hapa tumemaliza tukiwa tuko na furaha kabisa. Kwa hiyo tumeumaliza mwaka tukiwa tuko na furaha na tumeingia 2020 tukiwa tuko na furaha, hatujakuwa na shida yoyote.
2020 umejipanga vipi? Kwa sababu wewe ni mfanya biashara wa muziki. 2020 kwako ukoje kwa ajili ya muziki?
2020 waga sipendagi sana kusema mipango ya mwaka mzima au mwaka husika. Mi waga napenda kustick kwenye kazi tu, uwe mwaka uwe mwezi uwe nini, kwa sababu niko na timu ya watu kubwa, so watu wengi sana ambao wanahitaji huduma kutoka kwangu. Kwa hiyo waga sipendi sana kusema kwamba 2020 nitafanya hivi nitafanya hivi. Nafanya kulingana na watu ambao niko nao, wananchi wanachokitaka, kwa sababu nitatoa nyimbo wadogo janja, nitatoa wimbo wa Maarifa, nitatoa wimbo wangu. Ona, kazi nyingi.
2019 ni mwaka ambao umeisha. Kitu gani ambacho unakikumbuka sana ambacho hutakisahau kwa mwaka huu ambao umeisha?
Sorry?
2019 ni mwaka ambao umeisha. Kitu gani ambacho kwako wewe yaani unakikumbuka sana?
2019 kitu ambacho nakikumbuka ni namna ambavyo tulimsaini mwanamuziki wetu mpya ambaye anaitwa Maarifa. Na kiukweli tulirelease track zake mbili, na zote zimemweka kwenye ramani nzuri ambacho na yeye anapata nafasi ya kwenda sehemu kufanya kazi za muziki. Kwa hiyo hili ndo lilikuwa kubwa sana upande wa muziki. Lakini upande mwingine wa maisha yangu ya kawaida 2019 nimefurahi. Mtoto wangu wa pili anaitwa Chonge ameanza shule. Nafikiri hili nalo ni moja ya fanikio ambalo nilikuwa nalisubiria kwa kipindi kirefu. So subiri 20 na 20.
Muonekano wa MADEE umekuwa hivyo muda mrefu sana. Vipi 2020? Tutegemee kubadilika kuanzia hairstyle, yani muonekano wako ni muda mrefu sana tumekuzoea kwa hivyo. 2020 vipi?
Hii bwana nafikiri ni mpaka mimi ambapo nitakuwa sipo tena labda kwenye dunia. Sitokuja kunyoa nywele, nilinyoa nywele wakati niko shule. Sasa hivi siwezi kunyoa tena nywele, nitakuwa nazitengeneza, tunazipunguza tu juu, lakini swala la kuzinyoa hizi kubadilisha muonekano no. Mimi muonekano wangu ndo biashara yangu. Yes.
Mitandao ya kijamii imekuwa sana kwa kasi. Kitu gani ambacho wewe unakichukia sana kwenye mitandao ya kijamii?
Vingi vingi, lakini kikubwa ni namna ambavyo watu maarufu labda watu maarufu wanavyoitumia vibaya kwa kujitia hasara na sio kujiingizia kipato, kwa sababu japo mitandao imekuwa, lakini tuna faida ambazo sisi tunazipata kwenye ile mitandao. So nikimwona mtu mwingine ambaye anapata hasara kwenye ile mambo, basi ndo namshangaa na nikera sana.
Sawa, unatuahidi nini sasa 2020 sasa? Unaahidi nini mashabiki zako, watu wote ambao wanakufuatilia?
Ni mziki mzuri, mziki mzuri kutoka Manzese Music, kwa sababu ndo kazi ambayo tumeachiwa na wananchi tuifanye hivyo.
Tarehe kama hii ya leo, mwaka uliopita tulikuwa na Maarifa pia pamoja na wewe hapa hapa, lakini leo umesema kama umemsimamisha Maarifa anafanya vizuri. Ukipata nafasi tena ukaa na Maarifa 2020 leo, utawaambia kitu gani?
Aongeze juhudi, kwa sababu mwaka ambao nimekutana naye ni mwaka ambao umeonyesha ana mafanikio kwa sasa hivi kwa nafasi yake ambayo yeye yuko nayo. Kwa hiyo ina maana tayari kashatimiza mwaka mmoja, ina maana unaingia mwaka wa pili kwenye maisha yake ya muziki bila kuongeza juhudi, nidhamu, kasi, heshima, hatoweza kufanikisha malengo yake ambayo amejipangia, hatoweza kufika kama MADEE, hatoweza kufika kama wanamuziki wengine wakubwa. Kwa hiyo nitamwambia dogo, anza kutroti, fanya mazoezi, ongeza kasi kwenye muziki wako.
Asante sana.
Nashukuru sana.